Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, tunatambua kwamba vijana ambao wamemaliza kidato cha sita na wengine wanawajibika kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa ili kuweza kujifunza uzalendo, umoja wa kitaifa, stadi za kazi, stadi za maisha, lakini zaidi utayari wa kulitumikia taifa. Mheshimiwa Spika, tarehe 31 mwezi huu kuna wito umetolewa na JKT kuwaita vijana waliomaliza kidato cha sita kujiunga na JKT, lakini umeambatana na orodha ya mahitaji mengi sana ambayo wanatakiwa waende nayo. Tunatambua kwamba ni muhimu sana vijana hao kujiunga na JKT, na hapo zamani ilikuwa ikitolewa na vijana wanaenda kuripoti kambini, vifaa vyote vinatolewa kule kambini. Sasa nitaka tu kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kwa nini sasa serikali isione kwamba ni muhimu kuwajengea uwezo hao vijana ili tuweze kuwaacha wale vijana ambao watoka kwenye kaya maskini, iweze kutoa vifaa hivi kama ilivyokuwa ikitoa hapo zamani?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Matiko mbunge kama ifuatavyo. Serikali imeendelea kutoa wito kwa vijana wetu kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa malengo ambayo mbunge ameeleza: kujenga uzalendo, kumjengea uwezo wa kujiamini ili pia kushiriki katika ulinzi wa taifa lake. Na tunapofanya hili tunawapeleka kwenye makambi yetu. Mheshimiwa Spika, mbunge anataka kujua kwa nini sasa tunapowaita tunaambatisha na orodha ndefu ya vifaa vinavyotakiwa jeshini. Serikali tumejipanga na tumeandaa utaratibu wa kuwahudumia hawa na vifaa vilivyo muhimu vya shughuli ile ya kijeshi jeshi pale kama bukta, viatu pamoja na sare yenyewe zile ambazo zinatumika kwenye shughuli yenyewe ya mazoezi na uimara na ukakamavu. Lakini pia serikali tumetoa nafasi ya watu kuja na vifaa ambavyo unaweza kuvitumia. Viko vifaa ambavyo tumewaambia kwamba ukija kwenye eneo hili unatakiwa kuja na 1, 2, 3, 4 ili uweze kuishi kwenye maeneo haya. Lakini vile vifaa muhimu vyote vinapatikana kwenye eneo lile la ulinzi. Kwa hiyo tofauti ya vifaa vinavyoagizwa na vile ambavyo vipo ni kwamba vilivyopo ni muhimu kwa mazoezi, lakini kuna vile ambavyo vina support wakati wote kijana huyu akiwa jeshini navyo pia anaweza kujitafutia. Ndio tunawaorodheshea kwamba unapokuja Makutopora uje na hiki na hiki na hiki kulingana na mazingira hayo. Hata sisi tulipokuwa jeshi wakati huo tuliagizwa na tulienda navyo na tulipata vifaa vingine pale jeshini. Kwa hiyo ni utaratibu wa kawaida kuagiza vifaa muhimu vya jeshi ambavyo vinatokea vinapatikana pale pale jeshini, lakini vile ambavyo ni muhimu kwa kuishi kwenye eneo lile basi tunakuagiza uweze kuja navyo ili uweze kuvitumia. Mheshimiwa Spika, nashukuru kutoa majibu hayo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Muda wako wa kuulizwa maswali umekamilika. Asante sana.
Asante.